Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Zaidi ya watu 100 wamefariki dunia baada ya siku kadhaa za mafuriko makubwa na maporomoko ya ardhi iliyoharibu barabara na nyumba nchini India pamoja na Nepal, na viongozi wamethibitisha kuwa watu wengi hawajulikani walipo. Siku ya Jumatano hii idadi rasmi imeongezeka katika taifa hilo la India hadi kufikia watu 85 waliofariki dunia na 11 hawajulikani waliko. Na huko nchini Nepal idadi ya vifo imeendelea kuongezeka hadi kufikia 31 huku 43 wakiwa hawajulikani walipo. Mamlaka hali ya hewa nchini India imeongeza muda wa tahadhari katika siku ya Jumanne wiki hii na kutabiri kuwa mvua kubwa zitanyesha katika ukanda huo kwa siku mbili zijazo. Katika eneo la Uttarakhand kaskazini mwa India, viongozi wamesema kuwa watu 46 wamefariki dunia katika siku za hivi karibuni na 11 hawajulikani walipo. Katika jimbo la pwani la Kerala Kusini, mkuu wa serikali katika jimbo hilo Pinarayi Vijayan amebainisha kuwa idadi ya vifo ni 39. Karibu wahanga 30 huko Uttarakhand wamepoteza maisha mapema siku ya Jumanne katika visa 7 tofauti katika mkoa wa Nainital ulioathiriwa vibaya baada ya maporomoko ya ardhi kuharibiwa kwa miundombinu, hali ambayo imesababishwa na mafuriko makubwa. Karibu wahanga 30 wa huko Uttarakhand wamepoteza maisha mapema siku ya Jumanne katika visa 7. Watu watano wa familia moja wamefukiwa katika nyumba yao, na hiyo ni kwa mujibu wa afisa wa eneo hilo Pradeep Jain. Waathiriwa wengine watano wameuawa katika maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika wilaya ya Almora kaskazini mwa Uttarakhand na nyumba yao kuzama chini ya mawe na matope. Kwa sababu ya maonyo ya hali ya hewa, mamlaka imeamuru shule zifungwe na kupiga marufuku shughuli zote za kidini au za watalii katika jimbo hilo. Mamlaka ya udhibiti wa dawa nchini Afrika Kusini SAHPRA imezuia matumizi ya chanjo ya Kirusi aina ya Sputnik 5 kutokana na uwepo wa mashaka ya kiusalama. Katika taarifa yake, mamlaka hiyo imesema kwamba aina hiyo ya chanjo haitaruhusiwa kutumika kwa wakati huu katika taifa hilo, kwa kutolea mfano kushindwa kutumika kwa chanjo ya HIV ambayo pia inatumia teknolojia inayofanana na ya Sputnik 5. Hata hivyo, wazalishaji wa chanjo hiyo hawakuweza kupatikana mara moja kujibu hoja hiyo iliyoibuliwa Afrika Kusini. Katika utafiti uliochapishwa na jarida la kisayansi la Lancet katika mwaka uliopita, umeonyesha kuwa washiriki 20,000 waliotumia chanjo hiyo walikuwa salama na kiasi cha asilimia 91 ilionyesha kuwa ina uwezo wa kuzuia watu kufikia hali ya umauti kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yameanza maandalizi ya kuwachanja chanjo ya polio watoto wa umri chini ya miaka 5 katika maeneo yote ya Afghanistan baada ya mamlaka ya Taliban kukubali kuanza upya utekelezaji wa chanjo hiyo. Hii ni hatua mpya ambayo itafanyika kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 2018. Katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, Taliban iliyazuia mashirika hayo katika maeneo yanayodhibiti kwa hofu kuwa huenda ikawa ni mbinu ya upelelezi inayofanywa na iliyokuwa serikali ya Afghanistan ama mataifa ya Magharibi. Kutokana na marufuku hiyo na mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea nchini humo, takriban watoto milioni 3.3 wamekosa fursa ya chanjo hiyo. Hatua hiyo ya utawala wa Taliban ambayo inachukuliwa katika kipindi ambacho kiwango cha polio kikizidi kuongezeka katika taifa hilo kinaonyesha ishara ya serikali hiyo mpya kuwa tayari kushirikiana na jumuiya za kimataifa. Shirika la utetezi wa haki za kibinadamu la Human Rights Watch limesema serikali ya Cuba imewakamata, kuwapiga, kuwanyanyasa waandamanaji baada ya kutokea kwa maandamano makubwa katika taifa hilo kwa nia ya kuwatia hofu wapinzani. Maelfu ya waandamanaji wamejitokeza hadharani Julai 11 katika kile kinachoonekana kama ni maandamano makubwa kabisa kulikumba taifa hilo tangu zama za ukombozi za aliyekuwa kiongozi wa taifa hilo Fidel Castro mwaka 1959. Katika maandamano hayo ambayo inatajwa mtu mmoja kupoteza maisha, shirika la Human Rights Watch limerekodi visa 130 vya ukiukwaji wa haki za kibinadamu vikiwemo vipigo, unyanyasaji wa kingono na watu kufungwa kiholela.
Hata hivyo, Cuba imekanusha madai hayo ya ripoti hiyo ya kufanya unyanyasaji wa mfumo wa mateso. Serikali hiyo imesema kwamba waandamanaji wanatumiwa na Marekani ambayo kwa miongo kadhaa imekuwa ikilazimisha mabadiliko kwa kuweka vikwazo au kufadhili programu za kidemokrasia. Nchi ya Korea Kaskazini imetangaza kwa kuthibitisha kwamba imefanya jaribio la kombora lake linaloundwa kwa namna ya kufyatua kutoka katika nyambizi, ikitajwa kuwa ni silaha ya aina ya kipekee kufanyiwa majaribio katika kipindi cha miaka miwili. Nchi hiyo imesema kwamba inaendelea kuliongezea nguvu zaidi jeshi lake kwa zingatio la operesheni hasa za chini ya maji. Televisheni ya taifa ya Korea Kaskazini imetangaza jaribio hilo linawekea teknolojia ya ulinzi wa kijeshi katika viwango vya juu pamoja na kuwajengea uwezo wa wanajeshi wake hasa wa majini. Kwa upande wa taifa jirani la Korea Kaskazini, yani Korea Kusini, limesema wamegundua jaribio la kombora hilo na kwamba baada ya kufyatuliwa litatua katika eneo la bahari lililopo katika rasi ya Korea pamoja na Japan. Jaribio hilo la siku ya Jumanne limetajwa kuwa ni la tano tangu Septemba na linafanyika katika kipindi ambacho Korea Kaskazini inaongeza shinikizo zaidi dhidi ya Marekani pamoja na Korea Kusini kuachana na kile serikali hiyo inahisi kuwa ni sera za kiuhasama katika kipindi ambacho kinatajwa kufanyika mazoezi ya kijeshi ya pamoja baina ya mataifa hayo mawili, yani Marekani pamoja na Korea Kusini. Taifa la Misri limewateua kwa mara ya kwanza wanawake 98 kama majaji katika moja ya vyombo vikuu vya idara ya mahakama katika taifa hilo la Baraza Kuu la Serikali. Majaji wameapishwa mbele ya jaji mkuu wa baraza hilo katika hafla iliyofanyika katika mji mkuu wa Cairo Jumanne. Inakuja miezi kadhaa baada ya Rais Abdel Fattah al-Sisi kuwataka wanawake wajiunge na vyombo vikuu viwili vya mahakama, baraza pamoja na mashtaka ya umma. Tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1946, baraza la serikali limekuwa likiwateua wanachama wa kiume pekee na hadi sasa limekataa kabisa maombi ya wanawake. Katika miaka iliyopita, wanawake walipinga maamuzi ya baraza hilo wakisema kuwa linawabagua. Wafanyabiashara 30 wakubwa duniani wameonyesha nia kuhamasisha sekta binafsi ya uwekezaji katika kusaidia Umoja wa Mataifa kufikia malengo yake ifikapo mwaka 3030. Miongoni mwa malengo hayo ni mabadiliko ya tabia ya nchi, kuhamasisha ukuaji wa uchumi, ulinzi wa mazingira pamoja na kuboresha sekta afya na elimu, vyote kwa ujumla. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye alizindua jitihada za kimataifa za muungano wa maendeleo endelevu kwa wawekezaji katika miaka miwili iliyopita, amesema bado ana matumaini kuwa kundi hilo katika kupanua wigo wa uwekezaji bora katika mataifa mbalimbali na kupunguza uchafuzi wa mazingira duniani. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.